Jambo ni moja tu. Mi kuna jambo nataka unisaidie, ila bosi asijue chochote man.
Umaskini jina langu, umeamua kuniacha we.
Kitu kwanza alianza jua mama, mimi nikaja kujua, lakini ilikuwa ni baadaye sana. Ukichanganya maasi na chanya, mjombo utapata mseto. Msami ndo akaja kunichana kwamba mwanangu wewe ni special. School, school ikazidi bamba school. Nilipokutana watoto wa nyoka na roho zao Zambrishpur, shule kawa ainogi, mziki ulifanya ni doji, japo nilikuwa na wakimbiza sana kwenye mase kama logi. Sasa kwenye hizo rap battles nilikuwa na washika madako pisi kibao zikizimia mchezo nikawa nazichapa sparkles. Hapo ndo sina tamshiko mtani naishi kwa rafu ya people, chuma kwa chuma cheche sikukatwa tope na bado niliona sipo.
Shikamoo.
Uvumi kaanza sambaa kwamba Silent Dini na nyingi ideas, hiyo ni kwa mading don mabigi don mpaka kwa mabrigadiers mezani na watu wazito tukisani mikataba bado mia mia.
Kwani wewe ni nani? Mbona sikujui?
Mambo yakawa moto, nikachafua pepa kwa mato mbele, nikadate na different pieces GTA nikachezesha chiti kileleni ni bado wafiki game ni tamu ukishanyonya pipi na mjua Bob Marley sio risky, bibi Msami na sio bibi Titi, tunafanya na misha zitiki na bado tuko fiti, hatukosi riziki. Now I'm the new rapper in town, all about jindos na drop down, not the boda boda level fucking clown, come sub block and not the brown man from bush na kill bone town, bata na maasa na watoto na wadau mtown angalia icho sasa how mapenzi ni pesa siwezi tuma by wife rabana atina fil dunia alhasana na swari nikisikia muhazana na bado sichoki na pambana, kikubwa ni dua kwa maulana, mchanga umemeza spedi Medusa.
Yaani leo nimekuja, lakini nimekuja kivingine na utaenjoy. Nimekosa hata bahasha nzuri ya kuhifadhia. Nikaona nikandamizwa humu kwenye mkoba wangu. Wax hilo ushindwe wewe kuvaa.
Wow! Jamani. Mimi ndo maana nakwambia hivi. Hey. Wewe. Nani wewe au mkwe wangu?
Aka kakununulia mkwe wewe, hata sio mimi.
Usiniambie.
Sikwambia kati ndio nishakwambia.
Ndo maana nasema Baraka wawe.
Ile fumba macho fumbua, mbele sioni, nami kipofu kibatari, umezima mbele sioni. Na yakumbuka maneno yako losema unanipenda we, tena ukapiga na goti kinisini sije nikakwacha mama. Leo umenikana kisa shida, unitaki we. Sasa takwenda wapi na wendo nguzo yangu kipenzi? Pole sana mwanangu, moni yangu, futa chozi usilie, mimi ndiye baba yako, nguzo yako wewe. Pole sana mwanangu, mboni yangu, futa chozi usilie, wewe ndiye damu yangu, nguzo yangu we. Haya yote yatapita, Mungu wangu niokoe. Umaskini jina langu, umeamua kuniacha we.
Unajua mama, hebu achana kwanza na hiyo zawadi. Utaangalia ndani.
Aya. Maana sio kwa kieleleki. Aya.
Hivi unajua kuwa Ruta ana force kufanya mapenzi na mimi ni kwa sababu tayari anajua kuna kitu ninacho baina yangu mimi na Baraka.
Kivipi?
Yaani na sijui imekuweje. Siku alivyokuja yule kinyago, yule alinirekodi mimi.
Ha?
Yaani kanisikilizisha zile voice, kiukweli nimechanganyikiwa.
Luta huyo.
Kuna nani mwingine kama sio yeye?
Huyu kijana mbona anataka kunipanda kichwani?
Kuna muda natamani nilikorogee sumu nilipate pale kwenye geti nimpe anywe afe. Ila nashindwa nitaanzaje?
Lakini sikiliza nikwambie mwanangu, siku zote hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Halo, wewe nani? Tafadhali naomba usimfanye kitu chochote kibaya mwanangu. Uko wapi? Please bro, naomba usimfanye chochote mwanangu, nakuja. Uko sehemu gani? Okay, sawa. Okay, sawa. Brother, ndugu yangu, kuna tatizo limetokea hapa. Mtoto wangu ametekwa, sijui nani kamteka, na hapa sasa hivi nimepokea simu.
Una hakika?
Ndiyo jamani,
Ah, kavae nguo pale tuondoke au hivyo hivyo?
sasa nani nisikilize, hataki kuondoka na mtu, hataki niende na mtu, anataka niende peke yangu.
Twende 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 twende.
Ndugu yangu, sasa sijui nafanyaje. Tafadhali naomba unisaidie niende nikaonane na mtoto wangu. Naomba sana bro, naomba sana ndugu yangu, niende nikamtafute mwanangu yule, ndo amebakia tegemezi langu. Naomba.
Ile fumba macho fumbua, mbele sioni, nami kipofu kibatari, umezima mbele sioni. Na yakumbuka maneno yako losema unanipenda we, tena ukapiga na goti ukinisihi nisije nikakwacha mama. Leo umenikana kisa shida, unitaki we. Sasa takwenda wapi na wendo nguzo yangu kipenzi? Pole sana mwanangu, moni yangu, futa chozi usilie, mimi ndiye baba yako, nguzo yako wewe.
Wewe tena mzee wa mipango, nipe.
Cha kufanya, tumia uongo wa aina yoyote ile unaojua wewe, wa kaskazini, magharibi na kusini. Uchanganye kwenye maji ya mumeo, changanya kwenye chai, changanya kwenye ugali, changanya kwenye ubwabwa, alafu mlishe yale maneno mazuri. Nina imani Ruta pale anaondoka.
Basi hilo limeisha. Inabidi sasa niwe na ulimi mlaini wa kuweza kumfanya yule mwanaume anielewe na anisikilize kwa kila kitu. Lakini pia na kuhusiana na lile swala la Baraka nimeshamalizana nalo.
Safi sana. Sasa hapo ndo umeonyesha ujasiri mkubwa.
Mume, kuna shida gani? Mbona niita kwa nguvu hivyo?
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naoga. Kuna tatizo?
Ulikuwa unaoga? Na mbona muda wote naita uitiki?
Samahani mume wangu, unajua fika mlango wetu wa chooni ulivyo. Ni ngumu mimi kusikia na mtiririko wa maji.
Tufanye basi, ulikuwa unaoga, ulikuwa unafanya vitu ambavyo mimi sivijui. Na Ruta alikuwa anafanya nini huko ndani?
Kunywa maji tu.
Alifuata maji ya kunywa. Amekunywa na amekunywa tena.
Mbona nashindwa?
Okay, sitaki kusikia chochote. Unga robo sio unga nusu. Sawa.
Minabaki nalia, nimekosa msaada kabisa. Mwanamke wa mkono nitoke shavuni, na baki na lalama tu.
Oya. Tulia mtoto wa kiume wewe. Tulia mtoto, nitakukata kichwa sasa hivi. Bro. Asisumbue mtoto wako, nitamkata kichwa sasa hivi.
Bro, tafadhali. Naomba msimfanye chochote mwanangu.
Aisha, kwa sasa hauhitaji kuwa na roho ya huruma hata kidogo. Sijui unanielewa.
Mama, kumbuka nafanya haya yote, lakini nafsi yangu ndani bado inaniuma. Mama, unatakiwa kuna wakati ukumbuke kwamba yule kweli ni binti yangu kiuhalisia. Nafanya hivi vitu lakini mama, nafsi yangu inanisumbua mama yangu.
Hivi wewe kumbe ni mpumbavu, si ndio eh? Unachotakiwa kufanya kuhusu Baraka, usikumbuke jema lake hata moja. Kumbuka mabaya yake tu. Na siku zote thamani ya maji huonekana pale yanapotiririka, lakini maji hupoteza thamani pale yanapomwagika. Hivyo Baraka mchukulie kama maji yaliyomwagika, kwa maana ameshapoteza thamani.
Nakuelewa sana mama yangu. Nakuelewa mno. Lakini pia kitu ambacho natakiwa kufahamu, mafanikio hayaji kirahisi kiasi hicho. Lazima niwe na moyo mgumu na mkakamavu ili kuishi kwenye haya maisha ambayo naishi. Mimi si mwanamke tena ambaye nina roho ya huruma. Tayari nimeshapandikiziwa roho ya ushetani ndani yangu.
Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Na siku zote mafanikio hayahitaji huruma hata kidogo. Usije ukarudi nyuma ukakumbuka lolote lile zuri, na mimi sitokuwa upande wako.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini naomba unisamehe sana binti yangu. Kwa maana mama yako sasa hivi nimekuwa mbaya na mwenye roho ya kikatili. Nitahakikisha na kuangamiza kwa mikono yangu mwenyewe.
Safi. Binti yangu, unakuwa kijasiri.
Mimi ndio Israeli aka Jiti.
Stop.
Minabaki nalia, nimekosa msaada kabisa. Mwanamke wa mkono nitoke shavuni, na baki na lalama tu. Hata ndugu nao hawataki hata kuni.